Kualika kabisa katika kipindi hiki kizuri, nyote wageni kwa wenyeji. Basi somo la leo tunaenda kuangalia wasia wa mwisho kabisa kwa watu wa Mungu, na somo ni muhimu sana kwa sababu linaenda kutupatia ujasiri ambao tutaendelea kuwa nao katika maisha haya ambayo tumekuwa tukiyaishi. Basi nipende kualika tena tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi kabla ya kuanza somo letu. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunazidi kusema asante kwa nafasi hizi za pekee ambayo umeweza kutujalia tuweze kusogea tena siku ya leo, mchana wa leo, sabato yako takatifu, jina lako litukuzwe. Masaa haya tunapoenda kufunua maandiko yako na kujifunza maandiko yako, tunamuomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akatufundishe kuelewa kile ambacho umekwisha kutuelekeza kupitia maandiko yako. Mbariki msikilizaji popote alipo, wabariki walioko hapa, wabariki na wengine ambao wanasikiliza katika mitandao yao ya kijamii, wanasikiliza wakiwa katika sehemu mbali za kazi na kuendelea. Wote popote mahali walipo, utakavyotubariki sisi Baba yetu, tunaomba ukawabariki pia na wao, kuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza somo hili, kwani tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi niende moja kwa moja katika kitabu kile cha Timotheo ambalo aliyesoma fungu kuu amekwisha kusoma hapo, na nitaomba tuwe makini kwa wale ambao mnaandika, basi muweze kuchukua vifaa vyenu vya kuandikia. Japo kuna baadhi siwaoni, kale waite wote walioko kwa nje. Kwa hiyo hebu tuendelee na somo ambalo tunaenda kuendelea nalo katika kitabu cha Timotheo wa pili. Kuna maneno ya muhimu sana ambayo ni ya faraja pia kwa kila ambaye atapeleka Injili, na hasa kwenu ambao mmekwisha kusikia habari ya Injili ya namna ya pekee ambayo mmekuwa mkihubiriwa siku kwa siku. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo 4 mstari wa kwanza anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa, anasema kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Fungu la pili anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kufanya nini? Na kuonya kwa uvumilivu namna gani? Wote na nini? Na mafundisho. Sasa naomba tusikilizane kwa umakini. Huu waraka ulikuwa ni wa Paulo kwa Timotheo, ambayo Timotheo alikuwa ni kijana na ambaye alikuwa amekabidhiwa kazi ya kuihubiri Injili. Sasa huu muda ni wakati wa mwisho mwisho kabisa, Paulo anataka kwenda kufa. Naombeni mnisikilize huu usia anaomwachia Timotheo, alafu tutaanza kuhusianisha sasa na wakati tuliopo na mambo yanayoendelea. Sasa anamuelekeza, anamwambia kwamba alihubiri neno, lakini awe tayari wakati wote unaomfaa na usiomfaa. Tena anasema alihubiri neno, anasema karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na nini? Na mafundisho. Sasa naombeni msikilize kinachofuata baada ya hapo. Fungu la tatu anasema, twende pamoja. Fungu la tatu Wana masikio ya utafiti. Sasa naombeni mnisikilize. Yaani hiki kipindi ukitarajia kwamba kinakuja unapoteza muda. Narudia tena, kama unatarajia kuna kipindi ambacho kitakuja watu watakapoyakataa mafundisho, utapoteza muda. Muda tulionao mpaka sasa hivi mafundisho yanafanya nini? Yanakataliwa. Na tulisema tutakuwa tunaenda kwa nini? Kwa mifano. Kwa nini? Kwa mifano, ili uwe unaweza kuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo anasema kuna wakati utakapokuja watu watayakataa mafundisho kabisa yenye uzima, ila kwa sababu wanataka kuzigeukia hadithi za uongo watajipatia walimu makundi makundi. Na kizazi ambacho tunaishi ni kizazi ambacho hakitaki mafundisho. Haya, tunarudi hapo, lakini tunarudi hapo kitabu cha Isaya, tunarudi hapo. Hebu tuangalie kwamba Mungu anatuelekeza nini. Kitabu cha Isaya 30, wote tumefika hapo. Tuone hiki kizazi kinataka mafundisho gani? Isaya 30 mstari ule wa 9. Anasema, tumefika wote? Isaya 30:9 anasema, kwa maana watu hao ni watu namna gani? Waasi, watoto wasemao nini? Uongo, watoto wasiotaka kuisikia nini?
Sheria ya Bwana.
Sheria ya Bwana. Anasema waambiao waonaji msifanye nini?
Msione.
Na manabii msifanye nini?
Msitoe unabii wa mambo ya haki.
Msitoe unabii wa mambo ya haki. Cha kwanza wanasema msione, yaani manabii waache kuona. Yaani maana yake Mungu anapoleta maono hawa manabii wasione. Lakini jambo la pili anasema wasitoe unabii wa mambo ya haki. Anamalizia kwa kusemaje?
Tuambieni maneno laini.
Tuambieni maneno namna gani? Hubirini maneno yafanye nini?
Yadanganyayo.
Sasa tulia. Ndicho kipindi ambacho tunaishi, kwamba leo watu hawataki kabisa kuhubiriwa maneno yanayogusa dhambi zao. Na ndio maana leo kuna sauti nyingi zinasikika. Ukihubiri tu kagusa dhambi, watu wanakuambia hapana, achana kabisa na hivyo vitu. Na kama mtakumbuka kwamba Israeli ya zamani ilimkataa Yesu Kristo, ikajidai kwamba inashika nini? Sheria. Lakini cha ajabu leo kwamba watu wanajidai wanampokea Yesu, lakini wakikataa maelekezo yake, yaani kwa maana ya sheria. Na ndio maana leo utasikia tu nimempokea Yesu, lakini kwenye maelekezo hatumo. Yesu mtoa maelekezo tunamweka kando, lakini ilhali tukijidai tunampokea nani? Yesu Kristo. Sasa Paulo anamuhusia Timotheo, anamwambia kabisa, unaenda kukutana na ugumu fulani ambao sasa wewe inatakiwa usimame imara kwa kuihubiri kweli yote, usimtazame mtu bali uangalie mafundisho yanasema nini. Sasa tumekuwa tukihubiriwa kweli nyingi hapa ambazo huenda kwa siku moja ama nyingine ukaipeleka kwa watu wengine ukashangaa kabisa inakataliwa. Yaani hilo lisikutie shaka, bali wewe ni kusonga mbele, maadamu tu imeandikwa unasonga wapi? Mbele. Kwa hiyo kuna wakati utafika unamwambia kabisa mtu kwamba maandiko yanasema hivi, mtu anafanya nini? Anakataa. Lakini huyo huyo mtu akidai anaishi nini? Kweli. Kwa mfano, tumesoma sana masuala ya roho ya unabii, si mnakumbuka? Leo usije ukashangaa Ukakutana na mtu anaiamini roho ya unabii lakini anaikataa. Hivi tunaelewana? Nimesemaje? Yaani kwamba utashangaa mtu anaiamini roho ya unabii lakini anafanya nini? Anaikataa. Sasa Paulo anamuhusia Timotheo kwamba lihubiri nini? Neno. Uwe tayari wakati wote, ukufaao na usiokufaa. Mnakumbuka kipindi korona imeanza, watu waliambiwa wafunge nini?
Ndio.
Makanisa. Ilhali rais hakusema kufunga nini?
Kanisa.
Lakini watu wakaogopa kabisa, tukaogopa, tukasema kabisa hapana, tunatakiwa sisi tujifungie ndani. Maana yake tumesahau Mungu ametoa maelekezo, anawaambia hao watu lihubiri neno wakati ukufaao na usio nini? Kufaa, kuwa tayari. Lakini watu wakaambiwa wafunge nini? Makanisa. Sasa huo ulikuwa ni upofu wa kutisha. Shetani alikuwa anatujaribu, yaani aone, je, watakubali? Wakikubali maana yake anaundia kabisa na nini? Na sera. Yaani akiona kwamba tumekubali anaundia na sera. Sasa Paulo anamwambia utafika wakati ambao watu watakataa kabisa mafundisho ya uzima, wanageukia hadithi za nini? Za uongo. Maana yake wataacha kabisa mafundisho ya Mungu anaelekeza nini. Kwa mfano, sasa nataka nikupe mfano hapa ambayo tutaweza kuiangalia ili uweze kuelewa kwamba tunatakiwa tufanye nini. Naomba basi baada ya kunukuu mafungu mawili niende pamoja na kitabu kimoja kinaitwa Pambano Kuu. Kinaitwa nini? Pambano Kuu. Anasema katika ukurasa wa 460 aya ya pili, maneno haya yasikilize kwa kuyatafakari. Anasema tunapaswa kuchagua haki kwa sababu ni haki na kuacha matokeo mikononi mwa Mungu. Hivi umeona hicho kitu? Yaani tunapaswa kuchagua haki kwa sababu ni nini? Ni haki, na kuacha matokeo mikononi mwa nani? Yaani maana yake ukianza kuona itakuwaje, hapo hauko na Mungu, yaani uko mwenyewe. Sasa sikiliza maneno yanayofuata. Anasema kwa watu walio na msimamo, imani na jasiri, ulimwengu una deni kwao kwa ajili ya mabadiliko yake makubwa. Watu walio na msimamo, cha kwanza, unajua kuna watu wana msimamo lakini wamekaa kimya, yaani maana yake wanadhihirisha kutokuwa na msimamo. Sikiliza, anasema haya maneno ya kutafakari. Anasema kwa watu walio na msimamo, imani na jasiri, ulimwengu una deni kwao kwa ajili ya mabadiliko yake makubwa. Anasema kwa watu wa jinsi hiyo, kazi ya matengenezo kwa wakati huu lazima ienezwe. Unaona hicho kitu? Maana yake kuna watu wamepewa ujasiri. Kwa hiyo kama ujasiri wamepewa, wasipoutumia basi ulimwengu unakuwa na deni kwao. Yaani maana yake ni kwamba mtu anapotenda dhambi usipomwambia, yaani wewe unakuwa na deni kwake. Ndiyo injili iko hivyo. Sawa? Hivi tunaelewana? Arudia tena. Yaani kama kuna nuru unaifahamu ya kweli, alafu haumwelekezi mtu, ulimwengu una deni kwako. Sasa hapa kuna watu ni majasiri, ulimwengu una deni kwao kama wasipopeleka ujasiri huo na kuudhihirisha mbele za watu. Sisi tunaelewana? Haya, twende taratibu tunapoelekea. Kwa hiyo hapa roho ya unabii inasema kazi lazima ifanye nini? Ienezwe. Sio tena hiari, lazima ienezwe kwa sababu Mungu ametupatia huo ujasiri. Kwa hiyo leo sasa kuna watu wakati wa hatari tunanyamaza, hatutaki kusema. Ukinyamaza wakati wa hatari utafanya nini? Utapotea kama usiyekuwa na kweli. Hivi tunaelewana? Yaani kama unajua kweli alafu na wewe Twende taratibu, tutaona tunakoelekea ni wapi. Sasa naomba unisikilize. Nitakuhusianishia, kuna matukio ambayo yameendelea kutokea na yanazidi kuleta tu mchanganyiko katika ulimwengu huu, na nitaigusia hii kwa sababu limegusiwa sana. Juzi hapa tumepata habari, na hili nitalisema ili sasa uone kwamba ukiamua kuisimamia kweli, ujue kabisa unaenda kukutana na upingamizi wa kutosha. Futa akilini kabisa kwamba ukimpokea Yesu Kristo utaishi maisha yale ambayo tunaita ni furaha ya kidunia, inaonekana huyu anaishi vizuri. Hapana, utaenda kinyume kabisa na Biblia. Sasa sikiliza, juzi hapa tumepata taarifa ambayo imezagaa sana mitandaoni. Rais mmoja wa Zambia ambaye tunamfahamu kabisa ni Mwadventista Msabato, hilo tunalijua. Baada ya kwenda kukutana na Papa Vatican, wapi? Tumeisoma sana hapa, si ndio? Utawala ambao hautabadilika na hautawahi kubadilika. Sasa tukaona kwamba, sikilizeni vizuri sasa muone shida inayokuwepo. Baada ya huyu rais kiongozi ni Msabato, baada ya kwenda kukutana na Papa na kuweka maazimio kwamba upapa uzidi kuisaidia nchi yake, kuna watu wa baba wakatokea. Kuna pasta mmoja ambaye amehifadhiwa jina, sijalipata jina lake vizuri, ila amehifadhiwa jina lake, ambaye na watu wengine wakabidi waende kinyume na kile kitendo, kwa sababu Waadventista wa Sabato kuanzia mwanzo wanahubiri upapa, yaani ule utawala na mfumo wake wote, sio wa kumtangaza Yesu Kristo. Hilo tunalifahamu? Tunalifahamu hilo? Kama ulifahamu unasema hapana. Sasa ngoja nikunukulie sentence kwanza, pambano kuu, ili ujue mfumo huu ni wa ajabu. Tukisema tunakataa maana yake ni kweli. Pambano Kuu kurasa wa 565 anasema hivi, sikiliza. Lakini Uroma kama mfumo haupatikani kabisa na Injili ya Kristo leo kuliko katika kipindi kingine chochote kilichopita katika historia yake. Umeona hicho kitu? Yaani kwamba Uromani, uende upapa Vatican huko, hakupatikani kabisa na Injili ya Kristo. Yaani sasa hivi ni zaidi kuliko hata hapo mwanzo. Yaani hapo mwanzo ilikuwa ni afadhali afadhali, kuna maneno walikuwa wanayasema ambayo yanaelekeana, lakini sasa hivi yani hauwezi kabisa ukapata hata Injili ya Kristo huko. Sasa sikiliza hilo la nabii nasema, makanisa ya Kiprotestanti yako katika giza kuu, au vinginevyo yangetambua dalili za nyakati. Mmesikia hicho kitu? Makanisa ya Kiprotestanti yako katika giza kuu, au vinginevyo yangetambua dalili za nini? Za nyakati. Anasema kanisa la Roma linaendelea kufaulu katika mipango na namna ya utendaji wake. Linatumia kila aina ya udanganyifu kueneza ushawishi wake na kuongeza nguvu zake katika matayarisho kwa ajili ya mapambano makali na yaliyodhamiriwa ya kutawala ulimwengu na kuanzisha tena mateso na kuondoa mambo yote ambayo Protestanti umeyafanya. Mmeona lengo la upapa? Yaani lengo lake sasa ni kurudisha kile ambacho mwanzo kilikuwepo, mateso. Unakumbuka muda wa mateso? Miaka 1000 mia ngapi? Na 260. Sasa kile kipindi ambacho tulikuwa tunakiita zama za nini? Za giza, huu utawala unaenda kurudisha kitu cha namna hiyo. Na kumbuka kilichotokea kitaenda kutokea. The history is going to be repeated. Ni muda tu ambao utatofautiana. Maana nabii alionyeshwa hakutakuwa na muda mrefu zaidi baada ya kipindi kirefu cha unabii cha miaka 2300. Kuna 300 ilipita, tulisoma hapo katika Danieli, si mnakumbuka? Ndio sasa hakutakuwa tena na Nabii mbele, nabii ameshakueleza, lakini haya mateso wapendwa yatajirudia, na ndicho papa unachokitafuta hicho. Sasa maana yake ukianza kuungana nao, maana yake unakataa kabisa kile ambacho ni roho ya unabii inafanya nini? Inakisema. Sasa baada ya huyu rais kwenda huko, kuna pasta mmoja ambaye alikuwa ni Msabato na magazeti yamemripoti. Nitaomba tu nisipite hiyo bila kuikomenti. Baadaye pasta mmoja Msabato akakemea hicho kitendo kwamba hiki kitendo ni kinyume. Magazeti yakaanza kuripoti. Sikiliza, kuna gazeti moja la huko nchi gani nimesema?
Zambia.
Zambia. Kuna gazeti moja huko linasema The Zambian Observer, linasema SDA evangelist who condemned President Hichilema's papal visit no longer a member. Yaani pasta huyu ambaye alilaani kabisa hicho kitendo, akasema kwamba hapana, hiki kitendo ni kibaya kwa sababu huyu mtu ameenda kufanya muungano. Huyu pasta mwisho wa siku ameondolewa. Hapa wametumia evangelisti, mwinjilisti huyu ameondolewa kabisa nini? Ushirika. He is no longer a member. Naona hicho kitu. Na linalo ripoti hapa ni gazeti la The Zambian what? Observer. Angalia sasa tulikofikia ili uone kwamba tunapoelekea, ndio maana tunahitaji kujifunza haya ili siku moja ukikutana naye usikate tamaa. Sisi tunaelewana? Anasema katika ni gazeti lingine linaitwa LT. Gazeti tulilosoma ni la Februari 26 hapa 2022. Lakini hili lingine linasema SDA disown pastor who slammed HH for visiting, yani huyo license, for visiting the Pope as government joins in condemning the pastor. Sasa ukilisoma hili gazeti, sitasoma maelezo yote. Huyu pastor sasa hivi sio memba wa SDA tena. Yaani maana yake ameondolewa. Kwa sababu gani? Amepinga kile kitendo. Ameonyesha kwamba kutembelea papa. Mnajua alichoenda kuzungumza? Alizungumza mambo ambayo ukipata muda wewe mwenyewe utayatafuta, ila mimi tu na kugusia hicho kitu. Huyu pastor, huyu rais alienda kuweka ushirikiano na upapa na kuzungumzia kabisa mambo mengi, anamuita papa kabisa Holy Father, Baba Mtakatifu, sijui mambo mengi ambayo tumekwisha kujifunza hapa. Sasa utaanza kuona kwamba Uprotestanti nao kwa namna fulani unaanza kujiungamanisha. Hivi mnajua kwamba sisi Wasabato ni Waprotestanti? Mnalijua? Naomba mnisikilize. Yaani sisi Wasabato ni Waprotestanti. Tunapinga na sisi ni miongoni, maana hata Katoliki inatujua hivyo. Yaani ambaye hawajui Wasabato ni wapingaji, huyo labda hajui Katoliki. Ila anayejua kabisa vizuri, hao viongozi wakubwa wanajua kabisa Wasabato ni Waprotestanti. Yaani ndio wapingaji wa kweli, ndio wanatafutwa kwa namna fulani. Sasa ukumbuke kwamba nilikwambia mwanzo, kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa pekee ambalo Mungu amelijalia kweli za muhimu za mpaka kwenda kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Nuru yote ambayo yaani kuwahi kukabidhiwa kwa ulimwengu wamepewa wao. Maana yake sasa nikaja kuelekeza kwamba shetani kwa sababu anatafuta, anakutafuta wewe Tunaelewana? Tunaelewana? Na hao watu wengine tuliwajua majina yao, wanaitwa kina nani? Majesuit, majasusi ambao wameingizwa ndani wakiendesha hila zao kwa taratibu kuwafanya watu wasione nuru hata ya Sabato. Sasa ukiipokea hii kweli, ukayahubiri haya, ujiandae kuwa kama huyu pasta. Unaweza usinielewe vizuri ninachokisema hapo. Ukihubiri kweli leo, unaweza ukawa kama huyu nani? Pasta, utaondolewa kabisa. Nataka nikwambie, nikutie moyo, hata kama ukiondolewa usikate tamaa. Ukifutwa kwenye daftari la ushirika, haujafutwa wapi? Mbinguni. Unafutwa duniani, lakini wewe endelea kufanya nini? Kazi. Hivi tunaelewana? Kwa sababu kuna wengine hapa mtaenda kuisimamia hii kweli, sasa mtafukuzwa huko, alafu mtaanza kutetereka. Sasa sikiliza, nukuu inatoka katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 507 aya ya kwanza. Anasema hivi, nitasoma chini mwishoni mwishoni mwa hiyo aya ya kwanza 507. Anasema hivi, yeyote anayeona ubaya wa tabia ya dhambi na kupinga majaribu katika nguvu zitokazo juu, anasema kwa hakika atachochea hasira za shetani na za wafuasi wake. Yaani yeyote atakayesimama na kupinga dhambi na ubaya wake atachochea nini? Hasira ya nani? Ya shetani na wafuasi wake. Yaani maana yake kama shetani ana wafuasi pia ndani ya kanisa, na wenyewe atawajaza sumu, na wenyewe watakuja kinyume chako, watakwambia sasa, hapana, ili fundisho hatulitaki. Narudia tena, si mmeona mgogoro ambao tunajifunza hapa kila siku wa matengenezo ya afya? Umekuwa ni mgogoro leo. Yaani leo watu ambao wamepewa nuru tokea zamani, lakini leo wanafanya nini? Wanaikataa. Matengenezo ya afya, nuru imekuja tokea zamani, lakini leo utakutana na watu kabisa wanakupinga, wanakuambia sasa hamna fundisho la namna hii. Wewe usiwasikilize, ishi tu kile ambacho kimefanya nini, kimeandikwa. Sikiliza kinachoendelea. Anasema chuki kwa kanuni safi za ukweli na shutuma na mateso kwa wateteaji wake vitaendelea kuwepo kwa kadri dhambi na wenye dhambi wanavyodumu kuwepo. Umeona hicho kitu? Yaani chuki hizi zitaendelea kuwepo, maana yake mpaka mwisho wa wakati. Yaani kadri ya dhambi na wadhambi wanavyozidi kuwepo, na chuki juu yao itaendelea kufanya nini? Kuwepo. Anasema wafuasi wa Kristo na wafuasi wa watumishi wa shetani hawawezi kupatana. Mmesikia hicho kitu? Na ndivyo imekuwa hivyo, hawatapatana. Yaani nuru na giza haviwezi vikatembea nini pamoja. Yaani lazima kimoja tu kikubali kumwachia mwenzie. Anasema hivi, dhambi ya msalaba haijakoma. Wote watakaoishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watafanya nini? Wataudhiwa. Hicho ni kitabu cha Timotheo wa pili 3:12. Yaani wote watakaoamua kuishi maisha ya Kristo Yesu wataudhiwa. Kachukue Biblia ya Kiingereza King James Version, ukasome hilo neno, maana yake limeandikwa persecuted. Persecuted maana yake watateswa. Hivi tunaelewana? Kale tunaelewana? Yaani watateswa. Maana yake sasa ujiandae, ukihubiri kweli kuwa tuna msimamo, kwa sababu adui na wafuasi wake, yani wana roho hiyo hiyo. Sasa sikiliza, ndio ambayo Paulo anamwambia Timotheo kwamba utakapoenda kuhubiri yazingatie haya. Haya, rudi hapo hapo Timotheo wa pili 4, tunaendelea mstari wa ngapi? Wa 5. Baada ya kumusia hayo, sikiliza anachokisema sasa hapa Paulo. Anasema bali wewe uwe na Sikilizeni fungu la 6 wapendwa. Hapa ni Paulo alikuwa anaenda huko, anajua kabisa anaenda kufa. Yaani Paulo ameenda Rumi akijua kabisa anaenda kuuawa. Yaani hilo alijua. Kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anamfunulia Paulo dhahiri. Yaani kadri tutakavyotembea na Mungu wapendwa, Mungu atakuwa anatufunulia waziwazi. Kwa hiyo namna atakavyokufunulia itatofautiana na namna wewe unavyofikiria, ila atatufunulia. Paulo alikuwa anafunuliwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafunuliwa hata na nani? Si mnakumbuka kuna siku moja tumejifunza kwa Wathesalonike, si Wathesalonike huko Thessalonians. Paulo aliwahi kufunuliwa maneno ambayo leo tunayatumia. Mnakumbuka alisema kwa maana nini? Wakati huo yani haiji mpaka kuje kwanza ukengeufu. Mnakumbuka hiyo sentensi? Yaani maana yake Paulo alifunuliwa kabisa kwamba kuna matukio yako mbele. Anaambiwa kwamba kuna mtu wa kuasi. Yaani maana yake wa Tesalonike hao huko katika Tesalonike huko walikuwa wanamtazamia Yesu katika kipindi chao. Mungu anamfunulia sasa Paulo. Paulo anawaelekeza, anawaambia jamani, siku ya mwisho haiji, mwisho hauji mpaka kwanza kutokee ukengeufu. Ukengeufu kwa Kiingereza wanaitwa falling away first. Falling away maana yake nini? Kukengeuka maana yake nini? Kutoka kwenye ukweli, yani kuacha ukweli, alafu uanze kushika mapokeo. Alafu kuasi ukitokea, uasi kwa waliokuwa wanashika kweli, ndipo anafunuliwa mtu wa nini? Wa kuasi. Mmeona haya mambo? Paulo anawaonya. Kwa hiyo Paulo kuna vitu alikuwa anafanya nini? Anaonyeshwa. Sasa sikiliza hapa. Anaonyeshwa fungu la 6 anasema kwa maana mimi sasa namiminwa. Kumiminwa hapa mnajua ni kufanya nini? Yaani ni kufa. Maana yake anaenda kuuliwa. Sikiliza, anasema kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Fungu la 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Mmeona hayo mahusia? Kwa hiyo Paulo anamuhusia Timotheo, anamwambia mimi naenda kufa kabisa. Maana Paulo anarudi Rumi, Rumi ambapo anajua kabisa hapa naenda kufa. Sasa ndiyo maana anamwachia haya mahusia, anasema yeye amevipiga nini? Vita. Na kweli wapendwa, ukimsoma Paulo ameihubiri Injili kuliko wewe na mimi tunavyofanya. Na ndio maana wakati mwingi huwa nawaambia sisi ni wasanii kwenye Injili ya Kristo, tunafanya usanii sana. Na ndio maana nikawaambia kwamba hatutaenda kuokolewa tukakae kiti kimoja na Paulo huyu tunayemsoma hapa, tukakae na Yohana wa Patmo kiti kimoja, eti tupewe taji. Wewe na mimi tumekaa tuna chati nyumbani, hatufanyi kazi ya kuhubiri kweli, hamna hicho kitu. Yaani itakuwa ni aibu, hata sisi tutaona aibu. Paulo amezunguka anachapwa viboko mtaani, yaani anachapwa viboko mpaka anazimia, anazinduka, anamwambia wapi hakujahubiriwa, wanaenda kuhubiri. Yaani amemaliza kuchapwa mpaka kuzimia, bado anawauliza wenzie wapi ambapo bado hatujapeleka Injili. Leo sisi tukikutana na vikwazo, umepeleka tu ujumbe hapo haukataa, unakata tamaa. Hapana, usikate tamaa, endelea kupiga nini? Kelele. Ndio maana Isaya 58 fungu la kwanza anasemaje? Anasema piga kelele usifanye nini? Hivi mbona hiyo sentensi? Yaani anasema kabisa piga kelele usiache, cry aloud spare not. Yaani maana yake ni kwamba wewe endelea kupiga Mfano matengenezo ya afya hayafundishwi, huduma ya patakatifu. Sasa hivi Kristo anafanya nini mbinguni na tunatakiwa tuishi nini? Mnakumbuka? Maana Yesu anapofanya huduma ya upatanisho, sisi tunatakiwa tufanye nini? Ni muda wa kwenda kuangalia mpira? Hapana. Ni muda wa kuangalia movie? Hapana. Ni muda wa kuanza kuingia kwenye sherehe za kipagani. Haya, maana yake sababu Yesu yupo patakatifu, si ndio? Yesu anatuombea kwa Baba yake. Je, Yesu akiwa anaomba, anatuombea, sisi tunatakiwa tuweje? Je, ni muda wa kushiriki sikukuu za kipagani? Maana leo tunasherehekea sikukuu. Hivi mmesikia tarehe ngapi ilikuwa sikukuu ya wanawake kama mmesikia? Tarehe 8. Na sisi tumeingia kwenye upagani huu, eti tunaenda kusherehekea sikukuu za wanawake. Na leo ukiwaambia watu kwamba huu ni upagani, hawakuelewi. Wewe usichoke, waambie tu ni upagani mpaka dakika ya mwisho. Atakayeokolewa aokolewe, yaani usiogope. Sasa hivi tumetumwa kuipeleka kweli kama ilivyo, yaani ukweli mtupu. Ndio hapa Paulo anamuonyesha. Kwa hiyo watu utaona wameingia duniani, tunazidi kuzama duniani, na roho ya unabii inatuambia hatuwezi kuuongoa ulimwengu tukijiunga na ulimwengu. Mmeona hicho kitu? Yaani maana yake hatuungani na wapagani ili tuwaokoe wapagani. Sasa kuna wengine wanatafutaga visingizio kwamba Yesu mbona alikula na watenda dhambi. Kula na watenda dhambi sio kuungana na watenda dhambi. Yesu hakuwahi kuungana na wapagani. Kwa hiyo hata sisi hatuwachukii walimwengu huko. Tumetumwa kuwahubiri. Tunachokichukia ni nini? Dhambi. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba na sisi tunaingia duniani. Sasa ndio biashara inayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo hiyo niliyosema utaisoma katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 508. 508 anasema kupatana na kufuata desturi za ulimwengu huliongoa kanisa kulipeleka ulimwenguni. Anasema kamwe hakuwezi kuongoa ulimwengu kuupeleka kwa Kristo. Yaani hauwezi kuongoa ulimwengu kwa kuungana nao. Na sisi tukasherehekea hizo sherehe, huenda tutawaongoa. Hapana, ni wewe unaenda kuongolewa. Ndiyo maana kanisa la kwanza la awali walipoacha utakatifu wao wakaungana na Rumi. Mnakumbuka kwa mfalme Konstantino, wakaungana na huyu mpagani. Walipoungana naye wakasema njoo tu, haina shida, naye akawa analeta. Hatukatai watu kuongolewa, lakini lazima wafuate taratibu za nini? Maelekezo ya Mungu. Ndio maana nikwambia leo huwa tunashusha kiwango cha Ukristo wetu. Ndio maana leo hata ukiona kwamba marais leo akija ndani ya kanisa anapewa hiki kibweta kabisa, anaanza kuwahubiri watu. Rais sio msabato, rais huenda haifahamu kabisa kweli, lakini anapewa kibweta anahubiri watu, na watu wanaona ni haleluya, amina. Lakini walio na kweli, waliohubiri kweli hawapewi hata nafasi ya kusimama mimbarani. Nataka nikwambie, ukisimamia kweli utapewa hata mimbari ya kuhubiri. Na huu kweli wengi wanauficha, mimi sitaki kukuficha. Ukihubiri kweli rafiki, hautapewa mimbari kuhubiri. Kwa hiyo sasa Mungu atatumia namna ambayo ataamua kutumia. Anasema mazoea ya urafiki na dhambi kwa namna isiyoepukika itaifanya dhambi isionekane mbaya. Ndiyo biashara inaendelea. Yaani ukizoea dhambi, mwisho wa siku dhambi inapoteza nini? Uthamani. Yaani sio uthamani ule uthamani mzuri, yaani inapoteza, yaani niseme nini, sifa yake ya kuitwa dhambi. Umeona? Na ndio maana leo kuna dhambi zimekuwa ni mtindo wa nini? Wa maisha yetu. Yaani kwamba dhambi ndiyo maisha yangu ya nini? Ya kawaida. Na ndio sasa hapo tunaambiwa kwamba ili Lazima nimruhusu Yesu aingie wapi? Ndani. Akishaingia ndani yangu. Si mnakumbuka mwanadamu tokea ameanguka dhambini alipoteza vitu kama vingapi? Vitatu. Cha kwanza alipoteza mamlaka, cha pili akapoteza utukufu, cha tatu akapoteza ufalme. Kingdom, glory and what? Dominion. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo mwanadamu alipopoteza hivi vyote, Yesu sasa ndio anasema kwamba alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kilichopotea ni nini? Ni hicho katika mwanadamu. Sasa ili kiweze kurudi, lazima tukubaliane na mpango wote wa Mungu kuhusiana na kumtoa mwanaye kuja kutuokoa. Tunaukubalije huo mpango? Kuna ibada mbili tu mpaka kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu: ibada ya Kaini na ibada ya Habili. Hivi tunaelewana? Mnakumbuka Kaini na Habili walipewa kutoa vitu gani? Walikuwa wanatoa sadaka, si ndio? Lakini kuna namna ibada ilikuwa inafanywa pale, si ndio? Kaini yeye alipeleka nini kutoa sadaka? Alipeleka nini?
Mboga mboga na matunda.
Yeye akapeleka mazao. Lakini Habili yeye akapeleka nini? Wanyama, kama Mungu alivyokuwa amefanya nini? Ameelekeza. Lakini wote si walionekana wanafanya matendo yale, si ndio? Sasa ukisikia kwamba hatuokolewi kwa matendo ya sheria, ndiyo kama aliyokuwa anayafanya Kaini. Yaani ni kama unatenda maelekezo ya Mungu ila sivyo alivyoelekeza. Umeona? Lakini ilhali Kaini anajua kabisa ninatenda Mungu anachofanya nini? Anachoelekeza. Lakini je, Mungu ameelekeza hivyo? Kwa hiyo kuna ibada mbili tu zitakazoendelea. Sasa ibada ya Habili ikakubaliwa kwa sababu ilikuwa inakubali, inafunua huduma ya nani? Ya Yesu Kristo. Maana yake kukubali Yesu anafanya nini na mpango wake duniani kuja kumkomboa mwanadamu aliyepoteza sura ya Mungu katika maisha yake. Mbona hicho kitu? Sasa mliona Habili alipotoa hayo kama Mungu alivyoelekeza, nini kilifuatia? Ibada ya Habili ikatakabaliwa machoni pa nani? Ibada ya Kaini ikafanya nini? Ikakataliwa. Nini kilitokea baada ya hapo?
Kaini alimuua mwenzake.
Kaini akachukia ibada inayotolewa na Habili. Yaani Habili anatenda mambo mema na anafanya kile Mungu alichomwelekeza, lakini Kaini akakataa, akamchukia na hatimaye akafanya nini? Akamuua. Roho ya Nabii inasema ndiyo biashara inayoenda kuendelea dakika hizi za mwisho. Wote watakaoishi maisha ya utakatifu katika Kristo Yesu watachukiwa na wale ambao wanatenda mabaya, iwe ni ndani ya kanisa au iwe ni nje ya wapi? Ya kanisa. Kumbuka hao walikuwa ni watoto wa baba mmoja, Kaini na Habili, lakini Kaini akamchukia ndugu yake. Kwa hiyo ndani ya kanisa pia usishangae ukakutana na watu wanakupinga na wanaenda kinyume, na hapo wanaweza wakakulaani. Kwa hiyo usikate tamaa. Sijui tunaelewa? Usikate nini? Tamaa. Wewe simamia kweli. Na vita ya ndani ni kubwa sana kuliko hata ya wapi? Ya nje. Maana adui wa mtu ni wale wa wapi? Hivi tunaelewana? Yaani maana yake adui mbaya zaidi wa ndani. Kwa hiyo lazima muwe makini. Hubiri kweli, hata kama wachukie, wewe hubiri kweli. Tunakutana na watu mitandaoni huko wanakataa kweli kiasi cha kutisha, lakini tunamshukuru Mungu, wapo wanaokubali hizi kweli, wanaendelea kubarikiwa nazo. Ni jambo la kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu. Kwa hiyo wewe unayezipata hapa direct, zitumie kikamilifu, jiandae kusimama na kweli kwa gharama nini yoyote. Huo ni wasia wa Paulo kwa Timotheo, na ndio wasia wa Mungu kwetu leo, na ndio wasia wa kwenu hapa leo, kwamba simama, ihubiri kweli, usiogope chochote.
Itetee kweli kwa gharama nini yoyote. Kubali hata kama utafukuzwa nyumbani, Bwana atakufanya nini? He will care of you. Zaburi ngapi? Zaburi ngapi hiyo? Jamani, tuwe sawa? Kwamba Bwana atakutunza hata ukikimbizwa na wazazi. He will care of you. Ni Zaburi ngapi? Jamani, tumeisahau. Bwana atatulinda hata kama tukifanya nini? Tukifukuzwa na wazazi nyumbani. Kwa hiyo msiogope jamani, msiogope. Mungu yuko pamoja nani? Mungu yuko pamoja nasi sote. Sijui tunaelewa. Kwa hiyo mchana wa leo nimependa tu kushare na nyinyi kidogo kuhusiana na wasia huu ambao Paulo alimuhusia Timotheo, na ndio ambao unaendelea kuwa pamoja nasi ili tuweze kufanya yote katika Kristo Yesu. Basi Bwana awabariki kwa somo fupi hilo. Barikiwe sana. Basi nipende kualika tunapoenda kuomba, hebu mwambie Mungu akupe ujasiri wa kusimama na kweli, akupe ujasiri wa kuisema kweli. Mungu anaenda kutumia watoto wadogo kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo muombe Mungu usimame na kweli hata kama utadharauliwa, hata kama tutateswa, hata kama na suni tu tunawekwa magerezani huko. Kwa hiyo tusimame na kweli mpaka dakika ya mwisho, hata kufanya nini? Kufa. Basi tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa ujumbe huu wa pekee wa kututia moyo tunapoendelea kuipeleka kweli hii katika ulimwengu huu ambao kwa kiasi kikubwa shetani ameandaa majeshi yake kupingana na ukweli, na ukweli umeshashinda. Kinachohitajika tu sisi ni kudhihirisha kile ambacho umekwisha kutuelekeza. Baba yetu, tunaomba ukatusaidie tukawe majasiri dakika hizi za mwisho. Shetani anaenda kutumia uoga. Uoga utaturudisha sana wengi nyuma. Tumeifahamu kweli, tumetembea na kweli, lakini itakapofikia hali ya kutishwa kufa, wengi wataikana imani. Tusaidie tusiwe miongoni mwa watakaoikana imani. Tusaidie tukasimame na ukweli na ukweli peke yake. Katika dakika za mwisho hizi, unapoendelea kupita kupiga muhuri kwa watu ambao wanaenda kufunga kabisa historia ya ulimwengu huu, Baba yetu, na sisi tukawe miongoni mwao watakaotiwa muhuri wako Baba yetu. Baba yetu, tunawakabidhi mikononi mwako watazamaji na wasikilizaji mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea pamoja nasi. Endelea kuwabariki kwa namna ya pekee unapoendelea kupita na kuweka muhuri kwa watu wako, kuandaa kwa ajili ya kusimama katika wakati wa mwisho. Tunaomba na wao Baba yetu usiweze kuwapita haja zao wanapohitaji kusimama kweli na kweli yako, tunaomba ukawe pamoja nao kama unavyokuwa pamoja nasi. Baba yetu, tunaomba tukitumaini kuwa utaendelea kutupatia muda zaidi wa kuendelea kuyatafakari maneno yako. Tabia ya Yesu Kristo ikafanyike ndani yetu, maana ndiyo tu utakuja kuiangalia. Tusamehe tulipofanya mzaha na kuacha kufanya maandalizi ya kutengeneza tabia yako ndani yetu. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi katika siku hii Tunapoendelea kukusifu na kukutukuza katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amina.